Wachana mambo ya uoga na kuuliza mwenzako. Wacha upole. Utakapooa mke wako atakuuliza kwenda huko. Wanawake wanasemanga natafuta mume, mimi sitaki mwanamke mwenzangu.
Pastor, mimi niko na ushuhuda, sikuwa nakupenda sana, nilikuwa nakuangalia tu kwa simu tu.
Kwa simu?
Ya Malindi. Nilikuwa nimeolewa na mganga.
Mganga?
Ya.
Mganga.
Mganga, mimi nilikuwa bibi ya mganga.
M G A A.
Taxi.
Mganga.
Ya.
So haukunipenda?
Sikuwahi kukupenda. So
Ye alikuwa anasemaje juu yangu mimi?
Hakuwa, alikuwa kwa bibi mkubwa, kwa mke wake sasa mkubwa, kwa nyumba kubwa.
Wewe ulikuwa bibi mdogo?
Ya, nilikuwa bibi mdogo.
wa Mganga?
Ya.
Okay.
Sasa kutokea hapo ulikuwa unakemea, kuna mganga ambaye ulikuwa, kuna mtu ulimtuma ukamwambia mwambie aokoke, na asipookoka kitakachomkuta.
O, kuna mtu nilimtuma?
Sijui ni mgani, nilikuwa na watch kwa simu. Sasa wakati ulisema natuma moto, kuamka asubuhi pastor, ile madhabahu inatoa mabuyu, ile madhabahu yake sasa ambayo alikuwa ameweka kwangu.
Ya mganga?
Ya mganga.
Inatoa nini?
Inatoa mabuyu.
Mabu?
Zile madudu zile za kuoza. Alipokuja kwangu akaangalia kwa simu yangu, nilikuwa nimewatch YouTube kipindi yako. Akaniuliza ni nani amekupea ruhusa uweke kipindi kati kwa nyumba yangu? Nikamwambia hakuna, nimeona tu nimwangalie venye huwa anafanya, cause najua life yenye nimetoka, sina wazazi.
Oh, hauna wazazi?
Sina wazazi.
So tuende pole pole.
Naam.
Umeolewa na mganga, bibi wa pili.
Naam. Naam.
Mganga hanipendi, wewe unipendi.
Naam. Sikupendi.
So ukasikia nikisema nataka mtu fulani aokoke.
Naam.
Na asipookoka natuma moto.
Naam.
Hiyo moto ikatumwa ikaingia kwa nyumba yako.
Kwa nyumba yangu.
Na hapo kwa nyumba yako kuna madhabahu ya mganga.
Kuna madhabahu ya mganga.
Madhabahu ikaanza kutoa mabuu.
Mabuu.
Mganga akaja asubuhi.
Asubuhi.
Akaona madhabahu yake inatoa mabuu.
Imeoza zile mapoti zile ndogo ndogo. Zimeanza kutoa mold na nje.
Mo?
Mold.
Okay.
Zile vitu nyeupe nyeupe zile kwa baridi. Sasa zimesingira zile ni nini?
Akakuuliza, yeye akaingia tu kwa YouTube yako.
Ya, akaangalia simu yangu.
Alikuwa ni kama anajua tu kuna kitu ulikuwa unaangalia.
Kuna kitu, jirani ndiye alimwambia.
O, jirani amemwambia huyo alikuwa na watch.
Sikutaka kuka kwenye TV, maana nika kwenye TV dadake akaja akaniambia zima hiyo TV, ndugu yangu hapendi huo mtu.
O, uliwahi kuweka kwa TV? Dadake akasema zima hiyo TV.
Hapendi huo mtu. Huo mtu ni Freemason.
Oh, mimi ni Freemason. Okay.
Nikazima. Sasa nikasema hapana, acha nimfuatilie, leo ni Jumapili. Pastor, nakwambia ile madhabahu ilioza. Nilikuwa na mimba ya huyu sasa. Huyu ni mtoto wa nne.
Wa nne?
Wa nne.
Wake?
Mimi nimekuwa mtu mlevi, kahaba, Mtwapa.
Ulikuanga kahaba Mtwapa?
Mtwapa.
Mlevi?
Yeah.
Akakutoa huko?
Hakunitoa. Pastor Sarah, nilikuwa nafuatilia New Life, nilikuwa na ile moyo natamani nipate mahali ambapo nitasaidika kama mtoto. Maanake ukiangalia kwa kina mama, kwa kina baba, kwa kina babu, ni hiyo maisha ambayo bado inanitesa mimi.
Hiyo hiyo ya ukahaba.
Yeah. Mama amezaa watoto kila mtu na babake, tuko watoto 12, 12, kila mtu na babake.
Sasa turudi kule kwa mganga.
Yeah.
Ulikuwa na mimba ya huyu?
Yeah. Huyu ndio sasa mtoto wake. Yeah.
So nini ikafanyika?
Kilichofanyika niyo madhabahu ilioza, akatufukuza. Alinifukuza nikiwa na mimba last year.
Kwa sababu umeharibu madhabahu yake.
Nimeharibu madhabahu yake. Nilifukuzwa saa 5 usiku na sina pa kwenda. Nikampigia rafiki yangu wa Naivasha. Akaniambia, we njoo Naivasha tukae, pengine tutafanikiwa. Nikaenda nikafungua biashara ya duka. Nilipofungua ile biashara sasa nikamzaa huyu. Nikawa sasa sina ile uwezo. Pesa nini, tukabidi tumempigia simu. Akauliza, mmezaa mtoto wa kiume ama wa kike?
Yule mganga.
Rafiki yangu akamwambia mtoto ni wa kiume. Akatuambia hakuna mahali popote mtafanikiwa na huyo mtoto mpaka mumrejeshe wapi? Kwangu. Pastor, manguo na nilifunguliwa duka ya nguo na huyo rafiki yangu Naivasha. Nguo zilikuwa zinaoza zenyewe.
Zinaoza?
Zaoza.
Customer wakija wanaziangalia wanasema hapana. Mwingine ananunua anaenda anarejesha. Akaambia ule rafiki yangu, kama ni wewe unamweka kwako, utaanguka na pikipiki, utanirejeshea mke wangu nyumbani. Na si yule mke namrejesha, ni huyo kijana wangu. Maana yule mke wa kwanza anatoa tano wa kivulana, wasichana wote. Sasa huyo ndio mvulana wangu.
Oh, yeye anataka huyu.
Anataka huyu kijana.
Okay.
Sasa alipoanguka na pikipiki, ukawa sasa Mungu akasaidia, ukasema kuna Abrahamic Star kuanzia Wednesday. Nikaambia kweli Mungu, kweli huyu ni babangu, nimekuwa nikimfuata, najua napoenda atanisaidia, yeye ndio babangu. Hiyo Wednesday akanilipia gari nikapanda. Akaniambia rudi kwa mume wako, hakuna haja, mume ni mume na Mungu atakusaidia tu mahali utakuwa. Nikajiambia hapana, nirudi kwa yule mganga na ni huyu mtoto anatafuta, hapana. Hiyo Thursday nikakuja, nilishuka pale na mzigo wangu, niko mpaka saizi hapa.
Ndio hii mzigo.
Ndio hii mzigo wangu. Nilisema huyu pastor ndiye atanisaidia na ndio baba yangu. Siendi popote, sikanyangi kwa huyo mganga. Lakini babangu akiniambia niende, nitaenda mwenyewe kwa huyo mganga.
So huyu ni mtoto wa mganga.
Huyu ni mtoto wa mganga. Aliniambia aitwa Bashiri Muhammad Abdullahi. Mimi nikamuita Liam Kemboi na jina ya babu yangu Toroitich.
Anaitwa nani? Kemboi?
Liam Kemboi, yeah.
Liam Kemboi.
Toroitich.
Toroitich.
Yeah.
Arap Moi.
Yeah.
Hey,
Mimi nataka maelekezo babangu.
unataka maelekezo?
Maelekezo. Nitafanyaje mimi? Manake na watoto wanne, alafu na ile roho nikizaa mtoto simlei. Nimetupa watoto wote watatu. Kila mtoto natupa kwa barabara. Sina ile roho.
Haujui mahali wako.
Mmoja yuko Bamburi, Tumaini Children's Home. Huyu alisaidiwa na polisi nikitaka kumuua katikati ya barabara. Mwingine yuko Eldoret Children's Home. Mwingine sijui aliko pastor, lakini najua niko na watoto wanne. Huu ndio wanne sasa.
Mwingine hujui kama hayuko.
Sijui, nilimtupa tu juu nilikuwa lile hali ya ulevi nini sielewi, lakini tangu nikupate pastor sina tamaa ya ulevi, sina tamaa ya bangi, sina tamaa ya nini. Na nikiwa tu karibu yako hivi nasikia tu yani niko tu sawa. Nikose kula, nikose kufanya nini, niko tu sawa. Lakini nasema Mungu atanifungulia njia.
Huyu mganga yeye alipokuoa
Anajua sina wazazi.
anajua una wazazi.
Na aliniambia utahangaika, najua kwangu ndio utarudi na huyu mtoto. Huyu mtoto haendi popote. Kanyangi popote.
Anaitwa nani? Toroitich.
Liam Kemboi Toroitich.
Liam Kemboi Toroitich.
Na alikuwa ameniambia nimuite Bashiri Muhammad Abdullahi.
Toroitich ni nani?
Toroitich ni babu yangu sasa.
Kemboi.
Kemboi ni baba yangu.
Liam ni huyu.
Yeah.
Liam Kemboi Toroitich badala ya
Toroitich, yeah. Bashiri Muhammad Abdullahi.
Bashir Muhammad Abdullahi.
Yeah. Pastor alafu ana shida, akisikia sauti yako ampiga nduru, anataka nimtoe nje. Hata ule rafiki yangu ambaye ulikuwa unaongea naye pale mbele amejaribu kumbeba mpaka anaambiwa mtoto hataki ndani ya kanisa.
Rafiki yako yupi?
Jane.
Jane kwa? Jane rafiki yako.
Tumepata naye pale, ananisaidia kula nini, yeye huwa ananipea hiyo support.
So huyu mtoto akisikia nikiongea
Analia, hataki kabisa. Hata akisikia sauti yako anakaa kustuka stuka tu.
si tugeuze hii roho tutoe kwa mganga tuweke kwa Yesu. Liam, nageuza roho yako, ninatoa roho ya uganga na uchawi na nguvu za giza. Loose in the name of Jesus Christ. Na nimeweka roho kwako, roho ya Yesu Kristo. Ufanyike mtoto mzuri, nyota nzuri. Na ndugu zako wote watapatikana, wote wataishi. Na wewe utahubiri.
Yaani pasta na wale akifika tu miezi 3 niko tu na yoro nasikia nitupe tu, mara najipata niko na mtoto kwenye kitanda, nimemfunika na pilo, sitaki, yani natamani tu akufe. Alafu huwa nikitongozwa na mwanaume, kuna wakati Mungu alisaidia hakuuawa. Nilienda na mwanaume lodging, nina nguvu ingine sielewi. Nilimfinya yule mwanaume kwa mpaka akaanguka kwa kitanda. Alafu nikaruka nje nikaenda zangu.
Ulimfinya mpaka
Akakauka kabisa ile akatoa povu.
Wewe unafinya mwanaume?
Nilimfinya.
Hawezi kutoa.
Alishindwa maana ile nguvu sijui nilitoa wapi. Sikia tu na hasira nikasikia nimemfinya tu. Na nikatoka nikaenda.
Ukamwacha akiwa anatoa kwa pofu.
Nilimwachanisha huko.
Haujui kama anaishi.
Najua yuaishi manake baada ya siku 3 nilionana naye kwenye klabu mahali nilikuwa nimeingia.
Ulimuona kwa klabu? Hakukuuliza wewe?
Hakuniona manake wakati ile nilimuona nilijificha kwenye choo, wakati alienda kukaa na marafiki zake nikaamka nikakimbia.
Ile kitu inakufanya umnyonge?
Sielewi ni nini. Nina hiyo roho nikiona, yani nikikutana tu na mtu na ile spirit ananiambia tu huwa huwa huwa.
Na haujui ni nini?
Sijui pastor.
Ni huyo huyo mmoja peke yake?
Ni huyo mmoja tu.
Ndio ushawahi kunyonga? Kwani kalikuwa kamutu kembamba?
Sijui pastor, yani nakuanga na nguvu nyingine nyewe sijui zatoka wapi. Wewe sielewi, sijaelewi kabisa.
Lakini haujui ni nini ilikwambia mnyonge?
Sijui, nilipata tu nimemfinya.
Wewe uliamuka yeye analala?
Analala.
Alafu
nikamfinya.
Hakujaribu kujizuia?
Hakujaribu.
Kwa hivyo ile kitu watu wanaweza wakakuta zile nyumba zinaitwa Airbnb ama zinaitwa
BNB. BNB.
B
BNB.
Hii story unasikia mtu amepatikana amechinjwa chinjwa, ni roho inaingia kwa mtu.
Sielewi, lakini sasa mimi nasema kimimi Kenya sasa nilikuwa na feel.
Kwa sababu wewe ushawahi amuka na ukataka kuua mtu.
Kuua.
Roho inakupanda tu.
Inanipanda, tunasikia tu niko tu na nguvu, nilimfinya
na hauwezi akajitoa kwako.
Haezi, hata kijaribu kunisukuma nishamshika tayari.
Hata akijaribu kusukuma.
Haezi.
Ni uzito wewe. Liam Toroitich, relax. Relax, relax. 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 Oi, oi, oi. Mimi ndio niko hapa. Relax. Haya. Huyo mtu hawezi kujitoa.
Hawezi.
Na ni huyo huyo tu ndio ushawahi kumnyonga.
Huyo huyo tu nilijaribu.
Lakini roho inayokuambia ua. Umesema wale watoto wengine uliwatupaje?
Yaani pastor anatembea na mtoto barabarani, nasikia tu sauti inaniambia mweke ule mtoto barabarani, nenda namlaza hapo barabarani. Polisi wananisaidia. Hata hapa Bamburi alikuwa uawe, polisi wakamnyakua.
Alikuwa uawe na nini?
Nilikuwa lori ilikuwa inakuja mbio, kitu tu ikanisukuma ikaniambia namlaza yule mtoto, ile lori ikija imkanyange.
Kitu kinakwambia msukume pale lori mkanyage.
Lori mkanyange. Polisi wanamchukua. Sasa polisi mpaka ikafika mahali walinipeleka Port Reitz kwenda kupimwa akili. Wakaambia huyu yuko sawa. Hata pale Port Reitz Nina nguvu.
Ukaambiwa wewe uko sawa.
Nilikuwa nashika watu na time mtu akilala na mwendee nataka kumfinya. Nataka kufinya. Sasa nilikuwa na ile roho nataka Nafinya sawa wagonjwa wenzangu juu nilikuwa nimeadmitiwa pale Port Reitz.
Unafinya nani? Oh, mkiadmitiwa wakati madaktari wako ama hawako?
Unajua pale tunakuwa kama cell, juu wengi ni waenda wazimu. Sasa kuna ile dom, kila wasichana wanalala room yao.
Oh, mko kwa dom, si mtu mmoja.
Tuko watu kama 4 5 kwa vitanda zao. Sana kichwa inaniambia tu amka. Sasa daktari ndiye alikuwa amesaidia ule mwenzangu. Nimeamka nenda kumfinya hivi, daktari akanivuta. Akaniambia ni nini wewe umeambiwa sehemu ndio lazima enda kesho nyumbani. Nikamwambia mimi sijui. Ndio sasa nikaanza kufuatilia mafundisho. Ndio ikaanza kunibadilisha hiyo masauti naisikia sometimes inanikujia, mara jiue, fanya hii.
Hii mambo ya kutaka kuua iliingia kwako kabla haujaolewa na mganga?
Iliingia kama niko class 5 wakati familia ilikuwa imeniseparate.
Familia ya mama na baba ili separate.
Mi sijui familia ya kina mama wote. Najua kwa kina baba ambao walinichukua nikiwa mtoto mdogo.
Wako lakini
Familia wako, lakini walisema mimi si mtoto wao. Yule mtoto ambaye baba alipofariki walifaa kumchukua si mimi. Walichukua mtoto tofauti. Manake pale kwa nyanya kulikuwa na watoto wengi wa mama, sasa wajui ni mgani, wakanichukua tu.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu ameelewa kwa nini nimemwambia yule dada asizae na mtu ambaye hajui.